Kuzwa mnapokaa sasa hivi.
Kodi kubwa sana Dar es Salaam.
Hivyo kweli.
Never.
Kwa hiyo hajakosea alivyosema.
Rahim ana ndugu anayemiliki nyumba ya kupangisha Dar es Salaam hii, kwa sababu si vijana bado tunajitafuta. Kwa hiyo angetusaidia kidogo kupunguza zile kodi.
Yeah. Okay.
Unajua, kwa maana mimi ni mwanaume lazima ndo nitengeneze generation.
Mhm.
Unapokuwa na mwanamke mnatengeneza watoto, mnatengeneza kizazi.
Mhm.
Kwa hiyo kizazi lazima kiwe kina identity.
Mhm.
Yeah.
Identity inaanzia kwa mwanaume.
Okay.
Oh, so this means kwamba Candy huwezi kubadilisha dini.
Kuvaa abaya unataka kubadilisha dini.
This is the package.
Hello, mambo vipi? Mambo ni aje? Tumekutana tena hapa kwenye The Package ya Lokoma TV, na sisi kama kawaida yetu huwaga tuna zile segments zetu mbili za trending story pamoja na exclusive interview, na leo tupo na exclusive interview na watu wenye mapenzi yao Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla.
Yeah.
Of course, mimi hapa ni Mr. D Patrick, lakini pia unaweza ukaniita Nana. Niko pamoja na Lois Azia. Lois, mambo vipi?
Ni poa sana, uko poa?
Niko poa. Vipi mambo ya exclusively, yani sisi hapa ndo tunatoa zile story zote ambazo watu wanajiuliza uko kuhusu hii couple.
Exclusively. Yes.
I guess kuna watu washaanza kuotea hawa watakuwa furani.
For real.
So Loi, kwanza pole na mvua.
Asante. Unajua Dar es Salaam kiukweli, kukiwa na mvua hususan kwenye eneo la usafiri inakuwa ni shida sana.
Ah, sana.
Yaani tunatafutana hapa. Tunawapa pole kwanza wale wote ambao wamefikwa na masuala ya nini inaitwa mafuriko, lakini pia wale ambao wamepoteza ndugu zao, vifo.
Sana. Mafuriko ya.
Unajua hizi mvua mvua barabara haziko poa, kwa hiyo ni kitu kibaya kidogo.
Yeah. For sure. So tunatoa salamu za pole kwa watu wote ambao wamefikwa na matatizo hayo, lakini pia tunawakumbusha kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube as Lokoma TV na usiache kutufuatilia pale Instagram as Lokoma TV.
Sha.
Guess what?
Yeah.
Today we have Meters, Candy and Rahim.
For real. Karibuni sana.
Nashukuru sana.
Thank you.
Hii ni best couple in town, anaitwa Candy and
Candy.
Rahim.
Rahim.
Yeah.
Karibuni sana.
Asante sana.
Hakuna kitu kizuri kama kuwa kwenye mahusiano. Love it's beautiful, right?
It's beautiful.
Na hususan mkimpata mtu ambaye mnapendana, mna vibe pamoja na marafiki.
Yeah, soulmates pia kwa sababu
Candy, nyinyi ni marafiki
Yeah. Best friends.
kabisa.
Yeah.
Anachokijua huyu anajua huyu, anachojua huyu anajua huyu. That's really nice.
Yeah.
Mlianzaje urafiki wenu?
Tulianza kwenye urafiki.
Aha.
Yes.
Ilikuwaje? What's the story hapo katikati? Mlikutana wapi? Chuo?
No,
Mlikutana kwenye daladala? Mlikutana beach? Eneo la starehe, you know?
tulikutana Instagram.
Instagram.
Yes.
Wakati huo ulikuwa na akaunti yako na huyu alikuwa na jina lake.
Of course, yes.
Wewe bado unaitumia hiyo akaunti yako ambayo ulikuwa unaitumia mwanzo?
No.
Kwa hiyo penzi limekufanya uvunje akaunti yako afu uwe Meters peke yake.
Nilishabadilisha. Na akaunti yangu pia personal, lakini sio ile ya mara ya kwanza.
Okay.
Unaitumiaga hiyo akaunti yako personal?
Of course.
And Rahim?
Yeah, nao pia kandi personal.
Oh.
Yeah.
Kwa Instagram tu. Unajua kuanzisha mtu kitu mahusiano kwenye Instagram, wengi wanakuwa na zile fake accounts. Eh?
Yeah.
Mtu anakuwa nao labda anajiita fulani fulani bin fulani, alafu mwingine fulani fulani bin fulani. Nilikuwa nakumbuka story ya alikuja yule wa Yamoto Ben. Unamkumbuka?
Yeah, Beka.
Beka.
Yeah.
Anasema alikuwa na chat na mtu, kumbe ilikuwa ni fake account ambayo sio yule mama wa watoto wake.
Ambaye sio yeye pia.
Okay.
Sio ushakutana na hali kama hiyo, Rahim?
Yeah, inatokea, inatokea, inatokea.
Sasa wewe uliamini vipi kama ni kweli huyu ni Candy?
Tulianza kwanza kufahamiana kwa muda mrefu kidogo. Yaani kabla ya masuala ya mahusiano.
Aha.
Maana yake ni kwamba tulivyo chat pale.
Mm.
Ilichukua muda kwanza pia, unajua wanawake tena kurespond message, wana tabia wana yaani sijui, lakini ilikuwa kwake hivyo. Kwa hiyo alivyokuja ilipita muda fulani akaja akarespond, kwa hiyo tukaanza chatting. Anza chatting pale ndo tukaona. Sasa nikaona chatting pia anachelewa. Anza kutumia akajibu baada ya siku 3, kutumia akajibu baadaye.
Yeah.
Kwa hiyo sasa nikasema oh, rahisi hivi WhatsApp, maana pale sioni kama kasoma. Unajua Instagram features sasa hivi zimebadilika sana. Tofauti na miaka 4 nyuma 3.
Yeah.
Features nyingi ziko hamna.
For real. Mm-hmm.
Kwa hiyo unaweza kuona mtu online kumbe katoka hata nusu saa nzima, au unaweza kuwa online, unajua inakuwa hivyo.
Yeah.
Mm-hmm.
Basi baada hapo nikasema nimhamishie WhatsApp. Kwa hiyo nilipomhamishia WhatsApp ndio ikawa easy.
Ah.
Okay, so lakini watu nyinyi mmejuana miaka mingapi nyuma?
Mi 4 tunatimiza Novemba.
Na mmeanza kupata umaarufu mwaka gani? Ile ndo Meters inajulikana.
Mwaka jana mwezi wa 11, 12, 12.
12. 12 kwenda wa kwanza.
Yes.
Okay.
Mwisho.
Kuna
Ni video gani yenu ya kwanza kabisa iliwafanya muwe meters sasa mkafikiria msema kwa nini tusiwe hivi? You know, hizi couple za kuwa kwenye mitandao tunazionaga sana South Africa, Nigeria huko. Yaani si Tanzania sio sana.
nje ya nchi. Yeah.
So ni video gani na mlifikiria nini mpaka mkasema now we are meters?
I guess Rahim ana perfect answer kwa sababu alifanya mimi, yes, alifanya mimi nikiwa ofisini.
Yeye ndo ana idea zote. Okay?
Tulianza kwanza kwa tuliposti video kama 3 4 hivi. Then kawaida mimi nikasafiri. Nikasafiri sikuposti kama miezi miwili mizima. Kaja kuposti mwezi wa 11 mwishoni nimerudi. Ndivyo posti, nikaposti video kama mbili tukasafiri. Hapo still bado hakuna intention yote. Na
Na account ilikuwa ya nani kwanza kabisa?
account ilikuwa kwa tulifungua account pamoja, yani
Oh,
Oh,
tulifungua account.
wow.
okay.
Ushaona? Kwa sababu gani niliamua kufungua account? Alikuwa na tabia ile ya kika sasa na kabisa. Kwa sababu mimi kumpostia sasa na najua mimi sio mtu wa hivyo. Yaani kabisa. Mimi hata watu wanaangalia wenye namba zangu, unajua aina za sasa zangu. Kwa hiyo siwezi kuposti mtu, siposti mwana. Kwa hiyo nilikuwa naona ugumu sana kumposti, sema huyu ngoja nifungulie account kabisa. So unataka labda hiyo ya nafungua sasa account ya TikTok.
Dunia nzima ijue.
Nikafungua TikTok ya kwanza, nikaposti, ndo kaja nikaacha, ngaja post tena baadaye mwezi wa 11 mwishoni tukasafiri naye tena hapo hapo mwezi wa 12 tukaenda mkoani.
Okay.
Mkoani pale tukapost sasa ile cult Kilimanjaro nyumbani.
Mlienda mkoa gani? Ah, wewe ni mtu wa Moshi?
Yeah.
Okay.
Baada ya pale tunaanza kupost video za Moshi sababu nilikuwa nampeleka kumuonyesha culture ya watu wetu, aina ya tamaduni zetu, maisha yangu ya nyuma na nini, watu wangu karibu wa nyuma. Watu ndo wakapenda. Yaani pale ndo watu walianza kupenda. Yeah.
Ah, okay.
Okay, that's good.
Wakati unazungumzia wewe ni mtu wa wapi?
Arusha.
Arusha. Ah. Kuna baadhi ya makabila huwa yanachagua kabila fulani hapana kwenda kuoa. Umeelewa? Utashangaa Marangu hataki nini? Mtu sijui wa Sanya Juu, sijui wa wapi. Umesikia, si ndio hivyo?
Yeah.
Au kabila fulani utasikia baba, mimi Wasukuma, Wasukuma sawa, Wasukuma, Wazaramo, si hapana, you know? Something like that. Ilishai kutokea kwamba unatuletea wapi huyu? Kwa mfano kule Moshi. Labda, huyu ni wapi? Huyu binti ni wa wapi? Ni Mwarusha. Arusha sehemu gani wewe?
No, no, no.
Eh?
Kwa huyu
Kuna baba mmoja nilisikia ananiambia unaletea machame. You know that?
kwa Kendi haikuwa issue ngumu kwa sababu pia asili yake, yani mzazi wake ni mtu wa Marangu. Kwa hiyo ni kama Mchaga Marangu, lakini amezaliwa Arusha na kulia Arusha.
Aha.
So sio issue kubwa, ni nyumbani. Lakini hivyo vitu vipo. Hasa kwa kule tuliathiriwa sana na vitu kama vita miaka ya nyuma.
Okay.
Kwa hiyo ikaleta sana mgawanyiko kabla sehemu fulani hatuna ukaribu nao hivyo. Kwa hiyo wenye historia wanajua.
Okay. Sawa sawa.
Okay, so tumezungumzia kuhusu kuchaguliana makabila. Na vipi kuhusu dini? Maana hapa tuna Kendi, hapa tuna Rahim. Na hivi karibuni tulisikia Kendi amebadilisha dini. Sasa hivi unaitwa binti nani? Binani. Tuanze na neno bi, binani sasa hivi. Tuambie, si tunataka tujue.
Amebadilisha, amekuwa kwa upande wa mwanaume.
Amebadilisha dini. Ameslim, wanasema ameslim, right?
Okay.
Asa, I don't know, sijajua watu walichukulia vipi, lakini kuvaa abaya unataka kubadilisha dini?
No, unaweza ukavaa even though you're Mkristo.
No, si ni vazi tu la kawaida.
Kwa hiyo hujabadili dini.
Sijajua sasa nyinyi mmeichukuliaje kama kuvaa.
Swali ni kwamba je, umebadili dini kwa ajili ya Rahim au wewe bado ni Kendi?
And then time will tell.
Time will tell.
Yes, kwa tukio linaloenda kutokea basi time will tell kwamba okay.
Oh.
Mmekutana wote ni dini tofauti.
Yes.
Huyu wewe ni
Right.
Muslim.
Muslim.
Muslim?
Mkristo.
Christian.
Mimi ni Mkristo.
Haileti shida
Kwa nani?
Kwa nani?
kifamilia?
Hapana.
Hapana.
Kwani wewe ukimpata mtu mwingine kwa unaleta shida?
Au kuna wengine wanataka ile ndoa za dini kabisa, sio za serikali wala sio za
Kuna wengine? Yes.
Yeah, of course ni mtazamo ambao watu bado wako nao, lakini tunaenda tukitoka huko.
Okay.
I hope so. Yaani watu wanaenda kuelimika sasa kwamba sio Muislamu, Muislamu mwenzake.
Imekuwa
Na unaweza ukapata Muislamu mwenzako afu mkawa.
Oh, so this means kwamba Kendi huwezi kubadilisha dini.
No, sio siwezi. Yaani tunaenda tukitoka hiyo kwenye sijui Muislamu lazima awe Muislamu mwenzake, sijui no, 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 no. Wanasema unamfuata mwanaume.
Oh.
Yes, so hopefully.
wewe utamfuata mwanaume kwenye dini yake. Sema kweli.
Hata yeye anaweza kunifuata.
Ni lazima iwe hivyo. Haiwezekani, lazima iwe hivyo.
Kwa nini haiwezekani?
No, it's Kuna kwenye wanaume kuna kitu moja, afu pia mimi ni Muislamu, lakini ni Christian.
Okay.
Afu mimi ni mwanaume. Mimi ndo natakiwa niongoze kila kitu.
Afu kuna huu mtazamo wa mwanaume, mimi unaniuzi Tanzania.
Yes, ana no, sio Tanzania tu, hata yeye ana ile ana wanasema nini ile Diva alituambia juzi.
Ego.
Ana nini?
Nini?
What is Yes.
Umwinyi. Umwinyi.
Yes, of course.
Yeah.
Yeah.
Kwani wewe ni mwanamke?
Anayo bado.
Huyu eh?
Yes, bado ana zile characters, bado anazo.
Oh.
Kwa hiyo
Actually sio yeye tu. Unajua wanaume wengi wana ile mimi mtoto wa kiume bwana, mimi mtoto wa kiume.
I guess most of them bado hawajatoka. Yani bado hamjatoka huko.
Why?
You still have it.
Aha.
Kwa hiyo tunaenda na nyie pia taratibu.
Unahisi unaweza ukambadilisha Rahimu akatoka kwenye hiyo egoistic yake akawa it's okay.
No.
It's not, no, sikiliza.
Kwenye swala kama hilo it's ni yeye mwenyewe anatakiwa decide.
Jamani. Swala la dini lazima muwe makini, lahusisha generation. Unajua swala la dini ni uzao. Unajua sio kitu tu cha juu juu.
Okay.
Unajua kwa maana mimi ni mwanaume lazima ndo nitengeneze generation. Unapokuwa na mwanamke mnatengeneza watoto, mnatengeneza kizazi. Kwa hiyo kizazi lazima kiwe kina identity.
Yes.
Identity inaanzia kwa mwanaume.
Okay.
Hamwezi kula, yani haiwezi kati, unajua hii ni nature, yani ni nature, yani
Hiyo ni by nature.
Historically, biologically.
huwezi kupambana na nature. Kwa nature mwanamke lazima awe submissive kwa mwanaume.
Sema anaonekana na propaganda sana. Kendi kazi anayo.
All right.
Okay.
Kendi unafanya kazi?
Of course, yes.
Rahim pia?
Yeah.
Okay. Na vipi kuhusiana swala la matumizi? Najua ni bado ni girlfriend na boyfriend. Unapoona mwenzio anafanya kazi mnakuwa mnapanga matumizi. Tumezungumzia ile swala la wanaume, lakini mwanaume ndo anatakiwa take responsibility zote ndani ya familia. Lakini kawaida naonaga cha mwanamke kinakuwa kinaminywa sana, cha mwanaume ndicho kinatakiwa kitumike sana.
Tumika sana.
Na hiyo pia ipo historically, biologically.
Unaona?
Au unasemaje Kendi?
Of course, yes.
Lakini and in this kwenye kizazi sasa hivi watu wanakuambia ni 50-50. Sijui kwenye mambo yenu, kwa sababu wote mnafanya kazi. Okay, labda let's say kwa mwisho wa mwezi unapata 1 million, 1 million. Mnaigawanya vipi? Hem, tufundisheni hili.
Kabisa tupate mafunzo.
Can you answer this?
Mwanaume ana provide.
Okay.
Kwa lazima utoe. Yani regardless anaingiza ingize.
Okay.
Na it's not, yani sio sawa sana kufuatilia pesa mwanamke.
Na Kendi?
Mimi sioni kama ni sawa.
Oh, wow.
Okay.
Kufuatilia sio anaingiza shilingi ngapi na nini? Kama ni atakile, no.
No, si mapenzi, labda baby hajawahi kukuuliza mshahara wako.
Iko hivi.
Aha.
Kama kweli mko pamoja, kama anataka kuleta ataleta, atanunua vitu vya nyumbani, sasa labda kitu hamna atanunua kama mwanamke.
Yeah.
Lakini sio kwamba eti unalipo labda shilingi 10,000 kwa wiki.
Mimi nimenunua hiki, wewe nunua hiki.
Au labda au itatokea pale ambapo labda mna project mnafanya.
Okay.
Kwamba kama mna project ndio mnaweza mkakaa chini, bwana mimi nitatoa kiasi hichi na mimi nitasupport hichi. Lakini sio kufuatilia, yani mwanamke atakiwa kujua anaingiza shilingi ngapi wala kinahusika na hela yake. Yani wewe ishi tu.
Na wewe Kendi unaishi vipi kwenye mambo ya matumizi? Au cha kwangu ni changu, cha kwako ni chetu?
No. Hapana, iko tofauti kidogo.
Okay.
Yes.
Tupe hiyo tofauti.
Wanasema mwanamke yuko pale kusaidia. Kwamba akikwama unasaidia. Na sio tu mpaka akwame. Kuna vitu vingine Rahim hawezi kwenda sokoni.
Yeah.
Yes, hawezi. Yaani katika vitu ameshindwa naona ndio hivyo. Hawezi kabisa. Kwa kuna vitu vile ambavyo mimi nafanya naona kabisa hiki hawezi. Yaani mimi siwezi kwenda nikafanya majukumu yake. Let's labda kama tuna watoto nikawalipia ada wakati anaweza.
Yeah.
Unajua let's say I will help.
Lakini unapoona amekwama?
Nice.
Okay.
Wapeni makofi yao.
They deserve it. So
All right. Yes.
okay, so issue yenu nyie na Kiredio iliishia wapi?
Lazima iishe.
Well, we don't have issues anyway.
Imeishiaje sasa?
Do we have issues?
Nakwambia yani
Amesema lazima iishe.
lazima iishe. Yani hicho unachokizungumza lazima kiishe kwa sababu kitu ambacho hakina
Kiredio alifanya nini? Tupe story.
Actually Kiredio alikuwa ni kama a bad side ya Meters.
Acha bwana.
Like huyu amefanya hiki, yani kila watakachokifanya Meters yeye ataenda opposite maybe, au atatafuta something to imradi tu ku question, ku draw the attention. So ikawa inawapa tabu hata nyinyi pia mkawa nahisi hadi mkachoka kumzungumzia. Na sasa hivi of course imetulia. So imetulia vipi? Yaani umewezaje kuituliza? Ulimpigia simu Kiredio kwamba huu utoto nini na nini, au ilikuwa ni plani? Maana watu wa TikTok wana plani, unaona kabisa kitu kimetokea, unadhani labda huu ugomvi au something, kumbe wao wapo kutengeneza pesa.
Yeah.
Au ilikuwa ni content?
end of the day, kitu kisichokuwa na wanasema aliimba Joh Makini, uongo utakupa, sio Joh Makini, Jinako sio.
Yeah.
Uongo utakupa ushindi wa siku moja.
Kwa siku moja.
Kwa nadhani inatosha.
Kwa hiyo mwisho kila kitu kina mwisho kwa sababu hakina mwendelezo. Ingekuwa ni kweli sijui kuna mimba sijui na nini, si watu wangejua mpaka leo.
So.
Au mimba mtoto alitoka vipi?
Oh.
No, no.
Kwa zile zote zilizokuwa natengeneza kwamba umempa mtu mimba huku ana mtoto wako.
It was a story. Na juzi tulikuwa na Kendi Arusha.
Oh.
Sio shida zetu.
Ah.
Ah. Sio shida zetu.
Eti sio shida zetu.
Okay. Kuna swali ambalo ni muhimu sana wa mara nyingi watu wakikutana.
Okay.
Swali ni unapenda nini au unachukia nini? Ili kusudi huko ndani isije zikatibuana mapema kabisa. Inawezekana bwana, mimi sipendi harufu ya perfume fulani, au nataka ukivaa nguo ya ndani ikae siku tatu au siku hiyo hiyo, au asubuhi ukivaa tu masaa mawili matatu badilisha nyingine. Mfano, wewe ulishawahi kuuliza swali kama hilo kwamba kwa jamaa kwamba sipendi sigara, sipendi pombe, sipendi kitu fulani.
No.
Kwako wewe?
Sio kupuliza.
Kwa mliclick tu.
Yaani ni ile kwamba unajua I think it's a chemistry, lakini pia hata kuulizana
It's a chemistry.
Au labda pengine huko ndani kuna tabia fulani ikajizuka, ikajirita kama mimi bwana hapana, au labda unachelewa sana.
zinatokea.
Inatokea.
Hizo zinatokea nyingi sana.
Okay. Ni nini labda pengine ambacho ulikiona?
Kwa mtu alidevelop tabia mpya ambayo unahisi sio common alafu sio nzuri, kwa unamwambia. Yeah.
Oh, na accept fresh kabisa.
Anaelewa sana. Inatokea upande wangu kwa sababu mimi mtu ambaye unazurura sana. Yaani nazurura. Kwa hiyo inatokea sana masuala ya kurudi, kuchelewa, kurudi, kuchelewa.
Mlishai kununiana mara mlinuniana muda mrefu sana, ni ulikuwa siku ngapi?
Na alifanya nini? Maana huwezi kununa bila sababu.
Oh. Say it.
Sema.
Huwa anaonekana mtukutu eh?
Mtundu sana.
Ya mwisho ilikuwa juzi, juzi, juzi kwa mkea. Hivi ni juzi ni jana? No, sio juzi,
Juzi.
asubuhi ya leo.
Juzi baby, ndo long time ambayo tumeshawahi kuwa juzi.
Yes. Yaani mpaka anakuja kwenye interview hapa, wakati alikuwa ni Kandosa. Nilikuwa ni wahi mapema saa 5, nakumbuka?
Yeah, sure.
Nikamwambia Kandosa, hivi mwambie kuna issue za kifamilia ziko sawa.
Okay.
Yaani maana yake ni vitu havikuwa sawa. Yaani havikuwa sawa kabisa.
Kumbe familia ya watu wawili.
Unajua?
Mimi nikajua kuna baba involving mama.
No, no, yani kuna ile kwamba unajua ile kwamba sasa mmeshazinguana. Yaani hamuelewani hapo ndani.
Aha.
Naanzaje? Kwa hiyo inabidi mpaka mpatane, mpeane muda, mkishapatana ndo muanze, labda muanze hata kwa sema hata mfue basi.
Okay.
Yeah.
Mradi tu muongeleshane. Nani anakuwaga anatafuta sababu? You know kwenye mahusiano lazima kuna mmoja awe down, unless otherwise mahusiano hayaendi.
Yeah.
Nani ana find a way I have to talk to this one?
Shut the fuck up.
Afadhali ngoja.
No.
Mimi sikiza, mimi ngoja, mimi yani sio semaje. Mimi ndo mtu pekee ambaye CJ, that's the reality. Mimi naomba, mimi ndo naekaga vitu sana, jaribu kuweka vitu sawa. Sikiliza, ngoja kwambie, Ken ni mtu wa kusababisha matatizo always.
Yo.
Juzi kaja nyumbani, alikuwa hayupo, kaingia juzi. Juzi jana, kaingia jana usiku nyumbani.
Jana usiku.
Yeah.
Alikuwa hayupo.
Okay.
Karudi jana kutoka mkoani. Kurudi jana akakuta mimi nikaa kama siku tatu na mimi nimerudi. Nimerudi kama siku tatu karudi jana. Akakuta nyumba chafu.
Nyumba.
Ushaona? Wewe usiku, si unajua mwanaume atakaa nyumbani mwenyewe.
Okay.
Nyumba chafu, tupa tupa unajua.
Jikoni wapi huko?
Eh?
Everywhere, everywhere, everywhere.
Simeshaona? Sasa mimi sina muda wa kwanza kazi chini natandika kitanda cha muda huo sina kusema kweli.
Huyu ni mtemi sana.
Sio yani sina muda kwamba sikai nyumbani. Kwa hiyo nikija natoka.
Actually wanaume wengi wapo hivyo yani.
Simeshaona? Sasa yeye kwake ikawa shida usiku ule. Alafu bahati nzuri nafika mpaka nimekatika. Simeshaona? Kwa hiyo kuna gomvi fulani kakapotea. Tukalala fresh, kuamka asubuhi sasa ndo anaona vizuri sasa. Mara akienda huko na huku, akirudi huku na huku, unajua zile. Kwa hiyo ikawa ugomvi fulani ambao haukuwa sawa tena.
Yeah.
Kwa hiyo mpaka mje mpatane ndo mwanze nachukua muda.
Lakini nani anakuaga anaanzaga kwamba yani unatafutaga tu visababu ili uongee naye.
Sawa sawa.
Unajua kuna muda ukishagombana na mtu wako roho inauma, lakini sasa kuna kile kiburi kinakaa hapa. So nani anamwaga ngoja nifunike kombe mwanaharamu apite.
Sasa hiyo inategemea na nani kaanzisha ugomvi. Kwa sababu kwa mfano kama kaanzisha na amejua ameanzisha ugomvi, akitaka kwa sababu shangaa atapita mara 10, kapita kaenda jikoni karudi kaenda iko unamwangalia tu anapita karibu mara 10, hana sababu msingi, najua huyu anataka tuongee. Naweza kumwambia muita njoo kaya hapa anakuja.
Na Rahimu huwaga anafanya nini?
Sasa it depends. Anaweza akaniita hivyo. Kwa sababu mimi tukishagombana lazima nikae mbali na yeye.
Okay.
Yaani nakaa mbali kabisa.
Hamzungumzi?
Ah, no, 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 no.
Hata siku ngapi? Siku ifiki lakini.
Azizidi siku. Ugomvi mkubwa sana ambao ndo wa juzi ulikuwa siku 3.
Siku tatu hamuongei.
Yes.
Na mko nyumba moja?
Tulikuwa mbali. Ila tukiwa pamoja haiwezi kuzidi siku.
Oh.
Yes, so nikiwa mbali ndo ile kuniita njoo, njoo tu, yani that's why.
Okay. Video zenu zinazo trend TikTok and Instagram and everywhere zishai kuleta shida kwenye familia yenu, ile kushare mlija, something, vitu fulani hivi hard hard sometimes ukiviangalia wazazi kwamba kwa nini Kendi unafanya hivi, Rahimu umefika huku, haijai kutokea hivyo?
No, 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 no.
Kwanza unajua ile ni mimi wangepeka hata kwenye reality TV show. Ingeuza balaa.
No, no, no. Alafu ile watu walichukulia kwamba tuna sijui mimi ndo ukisha kunywa wewe ndo unakunywa. No, no, no. Ile inapita kote. The way ilivyokuwa imewekwa. Kwa hiyo anachokipata ndo ninachokipata mimi. Sio kwamba eti inakuwa
Ilikuwa poa sana kwa in another way kwa sababu ili trend hadi kwenye page za nchi jirani
But, oh.
yes.
ilienda, so kwa wazazi wenu wapo okay on what you are doing?
Nadhani pia ni watu ambao wameelimika.
Oh
Wanaelewa. Tunaenda nao speed kidogo.
wow,
Yes.
Yes, that's right.
that's good.
Okay. Nafikiri tumalizia malizia.
Yeah, sure.
Okay. Sasa unajua kwenye mmekaa na miaka mingapi sasa hivi?
4 on November.
No.
Na in reality wewe ni msichana wa miaka mingapi, yani umri sasa, years old, na wewe ni mvulana wa miaka mingapi?
Mimi sio mvulana.
Ah, mbaba mubaba, huyu ni mubaba wako?
Mbona kama bado vijana. Mi kwanza mara ya kwanza nijua nilikuwa sijui kama wanafanya kazi labda ni wanachuo.
Oh.
Jesus.
Kabisa.
Ah, hey.
Mi nilijua ni wanachuo.
And
Hata watu wengi wanajua watu wengi wanasema hivi, wanatumia boom likisha wanarudi kijijini.
Oh.
Watu wengi wanasema hivyo kweli.
never.
Kwa hiyo hajakosea aliposema.
Okay. Najua kunakuwa na malengo endelevu haitoka kwenye uchumba kwa muda mrefu.
Yes.
Na inaweza ikachukua mipango labda mnajipanga zaidi ili kuingia kwenye sasa moja kwa moja kwenye kufunga pingu za maisha.
Yes, unajua ndoa watu mnavyoitafsiri nyie ni sherehe.
Okay.
Yaani muone tu kwamba watu wamekutana Mlimani City pale, wamevaa vigodoro,
Yeah.
wamevaa evening dress, wamevaa suti. Hiyo ndio mnaitafsiri nyie ni ndoa, lakini sisi tunaweza kutafsiri kwamba tayari tuna ndoa.
Okay. Ndani. Ah, no, sasa sisi kisheria.
Ndoa inaanzia inside.
Eh?
Hiyo sheria ni karatasi ambayo it can fade away, tofauti na upendo ambao mko nao, tofauti na chemistry.
Okay.
Tunaweza tukafanya harusi kubwa sana na isi last. Tumeona watu wengi ambao tuko nao karibu miezi miwili, moja. So it doesn't mean anything kama hampo tayari kufanya hivyo.
Okay.
Hakuna manyang'ao ambao walishaingiaga hapo katikati labda akaleta uharibifu. Kwa maana ya kwamba labda ukatongozwa au ukatongoza.
They always, I am a lady, so always kabisa.
Hiyo ni kwa mwanamke ni kitu cha kawaida.
Wewe unaichukuliaje?
Alafu kuna watu wengine hawajuagi kama ile MEETUS ni page ambayo mna control nyinyi wote.
Yeah.
Inawezekana kuna mtu akawa anamtaka Kendi, akaja
Aha.
Of course, yes.
kwenye hiyo page unachati nao sana.
Wanafahamu.
Kumbe
Ah, ashatokea sana.
Yes.
ishatokea sana.
Yeah.
Ndani mnaelewana kabisa. Unajua kuna mtu anaweza kaja hapo anachekecha. Kuna watu wanaweza wakatumia hata pesa.
Eh.
Umeelewa, kuvunja mahusiano
Yes. Lakini tunakula.
Pesa nachukua.
Ah, mnakula?
ya eh?
Of course.
Nachukua.
Why not?
Sasa fanyaje?
It's a business.
Sielewi.
Oh.
Ah, no.
This is more than a chemistry.
Business, business.
I think this is more than a combo. I don't know
Sasa sikiza,
Yeah.
what to make.
sasa mtu ana pesa zake hazina kazi.
Aha.
Si pesa hizo na kazi hizo.
Yeah.
Oh, okay. Kwa hiyo Kendi akiwa anatumia tumia vishilingi.
Unachukua.
Ah, hatumii yeye, yani hajaitumia namba yake, hajai kutumia. Mara nyingi wala yeye hapendi pia.
Kwa hiyo unachatigi nao wewe.
Yeye hapendi. Yeye honestly hapendi. Ni mkweli. Yeye hapendi kabisa.
So wewe unachatigi nao afu una actors.
Si chat na yani unajua wako aina mbili. Hiyo matajiri wanaga maneno mengi.
Oh.
Unajua maskini ndo anaye nakupenda, si maskini. Ukisikia mastori ni stories za maskini.
Yes, okay.
Tajiri yani kauli moja labda, vipi, naomba nikutumie labda salio. Unajua? Hey, sasa unajieleza nini? Hauna maelezo, hajakwambia nakupenda, hajakwambia chochote.
Ishawahi kutokea ni mtu wenu wa karibu afu ndo anamfukuzia Kendi na wewe ndo ulichati naye na mpunga ukapokea. Na jina unaona kabisa ile hapa, huyu hapa namjua.
Mtu wa karibu hapa, yani labda ni mtu unayemfahamu lakini sio mtu wa karibu.
Mnamfahamu ya. Ya, mtu unayemfahamu.
Mtu wa karibu hawezi. Mtu
Oh wow.
Alituma kiasi gani?
hela tu. Hela za bia hizo, hela za bia.
Hela za
Okay, so tukizungumzia manyang'au, watu wanaotongoza, watu wanaotaka kuharibu mahusiano hapa Tanzania, hadi ushirikina pia unahusika.
Yes.
Mmeshawahi kuexperience ushirikina kwenye mahusiano yenu?
Hapana, ila kuna wakati tulikuwa tunagombana kila saa, kila dakika.
Ushirikina.
Ndasema Sio ushirikina such. Mimi ni Muislamu, kwa kuna vitu vinaitwa kama hasad na nini na nini, unajua?
Husda.
Yes, sio ushirikina. Mimi sio muumini wa vitu hivyo wala siamini.
Yeah.
Lakini this is not okay. Yaani mnagombana kila dakika. Kila dakika, kila dakika. Yaani hamwezi kupata amani hata dakika moja, unajua?
Oh.
Alafu kwenye kufanya mambo ya msingi ndo mnakuwa wazito, mambo ya kijinga kugombana mnaweza. Simeelewa?
Okay.
So unaona hii sio sawa, labda niende hata swali nifanye nini?
Na inaisha.
Dua dua nyingi.
Labda niombe dua nini? Naisha.
Nice one.
Okay, so sasa hivi pia mpo kimya sana.
Muda wetu umeisha.
So mashabiki zenu labda watakuwa wanajiuliza, je, content zimeisha, ideas zimeisha, or there is something coming up?
Kwanza kabisa hatujawahi kuwa na content. Yani kwamba eti tunatengeneza content.
I create content no.
No, we're not creating it. It's coming automatically.
It's go viral automatically.
Yes. So tumekuwa kimya kwa sababu Raimu alikuwa msafiri, yuko mbali na mimi, na mimi nilikuwa niko mbali na yeye. And pia tulikuwa hatupo sawa.
Okay.
Yes.
So mmejipanga vipi kumaintain kwenye hii famous thing na relationship, kwa sababu tunaona couple nyingi hawajawa na mtoto za outside. Mimi nafuatiliaga sana hizi mambo za couple outside.
Yes.
Kwa hiyo unakuta hawana mtoto, unawafuatilia tu, unawaangalia mpaka wanapata mtoto, they are happy together. Mmejipanga vipi kumaintain hii combo yenu na kuendelea kuwa talking about, kwa sababu being star, mmeshakuwa mastar na you have to be talking about every day. So mmejipanga vipi kuweza kupata hizo issues?
Nadhani it's okay, ni mipango ambayo pia tunayo, lakini sisi hatujawahi kutamani kuwa hapa tulipo. Hatujawahi kutamani honestly, hatukuwahi kuona pia.
Your future.
Sisi tulikuwa tuna future yetu binafsi, tuna maisha yetu binafsi, tuna malengo yetu. Tushakaa mara kibao tukasema tu shut down hizi issue.
Yeah.
Tushakaa, unajua, kama tu shut down. Sababu inaenda inafika stage sasa naona inakuwa yani mpaka watu binafsi wanataka kuishi tena kwenye maisha yetu yani. Yani sasa hivi yani usiamue, yani usifanye, unajua zile nasema let's shut down this.
Okay.
Alafu mbona tunaishi vizuri, hatuna shida, hatuombi mtu, hatuna njaa, unajua.
Yeah.
Tukaishi maisha yetu yale yale kila siku, unajua. Sababu akija badilika kitu. Lakini nakaa kidogo, let's go.
Mimi sikupost.
Let's go, let's go. Kwa hiyo watu wanapenda.
Watu sio wanapenda hiyo lifestyle yenu. Sawa sawa. Jamani, muda wetu umeisha.
Ya, muda wetu umeisha, na kwa kumalizia bwana, scandals zimekuwa nyingi na I hope na nyinyi pia mnaziona mitandaoni, peji za udaku, kwamba mmefukuzwa mnapokaa sasa hivi.
Yes.
Like you guys, mwenye nyumba yenu, sijui baba mwenye nyumba huyo, kwamba mbona kama mambo yashaanza kuwa mengi, tokeni. Kuna to clear this shit up.
Haijawahi kutokea.
Wala haiwezi kutokea.
Wala haiwezi kutokea kufukuzwa.
And tulisema juzi kwenye Lavidavi kwamba it's sio kweli. Wewe unaweza kutolewa vitu nje ukiwa haupo.
Oh, kuna wale mama wenye nyumba zao
Alafu
Alafu sio nyumba za hivyo.
Waswahili.
na alisema sio baba mwenye nyumba, alisema ni ndugu yako. Rahima ana ndugu anayemiliki nyumba ya kupangisha Dar es Salaam hii.
Oh.
Hayupo, sijawahi kumjua. Na ingekuwa hivyo pia ingekuwa easy kwetu kwa sababu sisi vijana bado tunajitafuta. Kwa hiyo angetusaidia kidogo kupunguza zile kodi.
Yeah.
Kodi kubwa sana Dar es Salaam. Yes, so hamna kitu cha namna hiyo wala hakijawahi hata kutokea.
Ni story.
Ni yule anatengeneza stories kwamba kutu blackmail tu, unajua muonekane vibaya mbele za watu,
Unajua
Yeah, so.
lakini
watu mkikaa kimya.
Au ulikuwa unaona wivu nyumba nzuri nini sijui. Wabongo bwana utaweza.
Na sasa hivi tumetoka pale pale nyumbani.
yes, mwenye nyumba
Oh.
Tumetoka nyumbani. Na video tumechukua, tutaipost usiku.
kwanza kodi za mwezi wa 8 huko.
Oh wow, okay.
So Rahim bwana, mlisema kwamba nyie ni watu ambao mnaingiza mkwanja mrefu sana, milioni 10 mnatumia per month.
So
Labda tuambie pale uliongea kimatani au ulikuwa umemaanisha.
Hapana, mimi sijatania, nimemaanisha mpaka kesho nimemaanisha. Kwa nini nimemaanisha?
Oh.
Nilisema hivi. Kitu kimoja ambacho ni note vizuri. Unajua hizi media zina kitu kimoja hivi, kuna vipande wanakata wanapeleka pande fulani ambavyo kumbe kile kipande kina maelezo na hakipost na hakupi hata wewe mwenyewe.
Yeah.
Useme basi ngoja nichukue mimi nijitetee niendelee mbele, unajua hakupi hata kile kipande. Kwa hiyo wanapost kile walichokipost, unajua. Kwa mfano ukiangalia jana kuna video imepost eti Raimu hapendi mwanamke mwenye akili. Umeona video? Kumbe mimi nilitoa maelezo kwa nini mwanamke akiwa na akili nyingi, mwanamke akiwa na akili akati mwanamke ndogo, nilipokuwa mdogo nilikuwa naamini nini. Na sio story ya kipindi, nikasema nilipokuwa mdogo hawajaweka.
Yeah.
Wanaweka tu mwanamke anapenda mwanamke akili. Sasa kwa kende ni boya.
So ulimaanisha nini kusema 10 M zinaondoka kwa mwezi?
Kende ni boga. 10 M's alisema hivi, sio zinaondoka kwa mwezi. Ile video nyuma yake sema hivi, mwezi tulisafiri kipindi cha ilikuwa mwezi Valentine, mwezi wa pili kipindi kile.
Okay.
Ni mwezi ambao tulisafiri sana. Ndio tulienda pia, tukaenda Arusha, tukaenda Moshi, tumeenda Zanzibar, tumeenda Dodoma, tumesafiri sana ule mwezi.
Okay.
Mzima gharama kubwa sana Valentine, tukafanya event ile, tukapeleka watoto yatima, gari, nini. Yaani tulifanya vitu vingi sana. Nikamwambia mwezi mzima zaidi ya milioni 10.
Oh.
Ah, okay.
Okay.
Watu wakaamini kila mwezi.
Lakini sasa hawakujudge kwenye engo gani, labda tunajenga nyumba, tumenunua kiwanja huo mwezi. Unajua?
Au tumelipa hata kodi, tumechanganya matumizi.
Yes, kuna watu pia wanatuangalia nyuma, kuna ada, kuna
Okay.
Okay.
Unasomesha pia?
Yes, of course, tuna watu wanaotuangalia. Tuna wadogo zetu, kwa hiyo
Okay. Nice one.
Imekuwa poa sana, interview imeenda safi, lakini sasa mimi tangu mmeingia humu ndani kuna kitu nimekinotice and I really want to know it.
Asante sana.
Rahimu, mmeingia hapa na simu moja. Simu ya Kendi sioni. Nyinyi mnashare simu?
Niseme. Jana usiku wakati amekuja nyumbani, hivi usiku asubuhi ya leo, unajua jana nilikuwa kama akili imetoka. Ilikuwa asubuhi ya leo usiku saa 9.
usiku saa 9 kama.
Okay.
Ugomvi ulitokea, akarusha simu, simu mpasuka.
Haiwezekani.
Haki ya Mungu.
Ni nini?
Na una hasira hizo za kizungu?
Za kurusha masimu ndani? Wanaweza kavunja hata ma TV ndani.
Karusha simu mpasuka. Sasa kioo 250,000. Nikamwambia Kendi, asubuhi mimi na safari, hebu niache.
Kwa nini ulivunja simu bibie?
Haifanya ana hasira za kizungu zile. Nikamwambia sasa umeona hii ndo gharama unalipa.
Zile hasira za Kihindi, za nini, za kwenye filamu ilikuwaje?
Oh.
Hapana, inatokea tu. Actually mimi na hasira sana. Na huwa najaribu kila siku pia naongea na watu ni wa psychology wala nini sijui, wanajaribu
Mm.
Therapist.
kuni calm down na hasira za haraka sana. Yaani sijui hata nisemeje. Najaribu mwenyewe ku heal taratibu.
Oh.
Nini kili sababu ya nini wewe ya kupasua simu?
Tuligombana. Yes, so na sijapasua actually baby, nimedondosha.
Ugomvi ilikuwa ni nini?
Yaani nilidondosha. The way tulikuwa tuna
Mpasuka kioo simu.
Kwani mnapiganaga?
Sio kupigana insaji.
kurushiana vitu.
Kurushiana
Kiatu, kopo, whatever it comes.
Okay.
Yaani kama tulikuwa tunakaa kulikuwa hakuna tungepata aibu sana.
Unajua huyu Mwarusha ni mkorofi huyu. Huyu ni huyu Mwinyi, huyu mkorofi.
Hapana, mimi sio mkorofi.
Yaani hapa kiburi na kusudi.
Umo ndani umo, yani nafikiri kuna zaidi ya haya.
Hatari. Thank you so much for your time. Umekuwa muda mzuri sana. Sisi hapa tumeenjoy kuwa na nyinyi na karibuni tena na tena na tena. Hii hapa ilikuwa The Package.
Asanteni sana.
Yeah.
Mimi hapa nilikuwa Miss Teddy Patrick, unaweza kaniita Nana, lakini nilikuwa na Alois Zia, my baby baby.
Yeah, that's right.
Sisi tumemaliza hivi kwenye exclusive interview na Mita. Till next time. Bye bye.
All right, bye-bye. Don't forget to subscribe for our YouTube channel.
Bye.
Have a nice day.
The Package.